Na mtazamaji wa Dodoma TV, hapa tupo katika eneo la Nala Segi Chini ambapo ni nje kidogo ya halmashauri ya jiji la Dodoma, na tumekuja hapa, kumetokea tukio la baba anayedaiwa kuwa kumuua mke wake pamoja na mama mkwe wake kwa kile ambacho kina ni wivu wa, na tumekuja kuzungumza hapa na wanafamilia lakini pamoja na majirani ambao wamefika hapa, na tukio hili limevuta hisia za watu wengi kidogo, kwa sababu inaelezwa kwamba amewachinja kwa kutumia kisu mke wake na mama mkwe, na yeye kukimbilia kwa ajili ya kujinusuru kwa mwenyekiti, na wananchi wenye hasira kali wakachukua jukumu la kwenda kumpiga, kumshambulia na mawe na yeye kumuua na yeye. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza na majirani pamoja pia na wanafamilia tujue nini hasa ambacho kimetokea katika tukio hili.
Kwa majina naitwa Abel Festo Maganga, ni mtoto wa kwanza wa familia Festo Chilobe Maganga. Yaani tukio yaani ni mzozo tu wa familia ndio imesababisha yamekuwa haya. Yaani mzozo ushakuwa muda, huwa mimi hapa huwa na solve mara kwa mara, nimeshawahi kuita wazee wamesolve hilo tatizo, mzee akasema atajirekebisha. One day juzi ile nikaja hapa nyumbani, huwa kazi yangu si bodaboda, huwa anachelewa kurudi, namkaa kurudi. Sasa ile juzi Maza ndo akaja pale nyumbani geto kwangu pale unalala. Alipokuja pale akaniamsha akasema wazima, akasema sisi wazima, akasema nikamuuliza nyinyi wazima, akasema sisi wazima. Akasema mnaendeleaje? Akasema ndio hivyo, jana nyinyi hatujalala, makelele mengi, babako ananyanyasa. Akasema makelele yashakuwa mengi, ngoja hivi nitampigia mama mkubwa simu waje na mjomba waje ili tujue tuna solve hili tatizo tunalisolveje. Leo asubuhi nimewahi kuamka, nimetoka ilikuwa saa 11 sijaonana nao. Nikaondoka nikaenda kufanya shughuli zangu za bodaboda. Ilipofika saa 11 nikapigiwa simu. Nipigiwa simu na mtu akaniuliza nyumbani mmeacha wazima? Nikasema nyumbani kote nimeacha wazima. Sema leo mchana sijarudi, huwa narudi mchana sijarudi. Nilipokuja nikakuta tukio limefanyika huko jikoni. Walikuwa wana shughuli ya kupika. Walikuwa wanamwandalia chakula mdogo wangu, mbona nimemwachia, alikuwa porini, alikuwa anachunga ng'ombe. Walikuwa wanamwandalia chakula. Alikuwa anamwandalia chakula, si mzee ndo akaingia kule ndani, ndo akawafanyia tatizo hilo hapo. Ilipotokea ndo akawazuru. Ndo hivyo watu wamefuatilia, akakimbia kule kwa mwenyekiti. Ndo watu wakamfuata kule, nasikia wananchi wenye hasira kali ndo wakamalizia na mwenyewe mzee.
Alimdhuru kwa kutumia nini au?
Walimzuru kwa kutumia kisu. Wazuru wote wawili, mtoto wa mke wake na mama mkwe wake. Wangu na bibi yangu.
Naifahamu hii familia ya Bwana Fausto nani Maganga, Fausto Maganga kama jirani yangu, lakini pia ni mjomba. Hii familia tumeishi nayo kwa muda mrefu. Hizi kelele zipo, lakini za kawaida tunachukulia kwamba labda hususan kwa sababu ya masuala labda ya pombe na nini, lakini mzee tatizo lake kubwa hasa ni wivu tuseme wa kimapenzi na hisi na mkewe, kwa sababu hata mara kadhaa tushashuhudia ugomvi wa hapa na pale, hata mara nyingi tu akiwa kwenye pombe kule, mara nyingi anakuwa yuko na mke wake. Sasa kwa hali ya leo ambapo tulikuwa tuko watu tumetoka makanisani tumerudi, tuko tu salama, kila mtu yuko kwake, tukatoka hapo kuingia hapo klabuni, tumetulia pale klabuni na nini, tunaangalia si mpira si nini, tulikuwa tupo pale tunasikia kelele zinapigwa, kukimbia nini, tunakuta tukio kama hili, kamuua mama mkwe na mke wake. Ilikuwa saa majira ya saa 11 kama jioni. Basi yeye mwenyewe tukaulizia pale vitoto, akamwambia bwana kakimbia hivi, jaribu kufukuza, kumbe akajaribu kujinusuru kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti kule tumeenda, wakaenda wananchi wenye hasira kali kukuta pale, wakamchukua na pia wakampiga na mawe hadi kumuua na panga. Basi askari ndio mida fulani akapigiwa simu, wakafika pale kuja kuwachukua marehemu wote, sasa ni wamepeleka sehemu salama huko kwa hifadhi. Mzee alikuwa kanywa. Alikuwa yuko kanywa. Lakini kunywa pombe ni hali yake ya kawaida tu, kwamba unajua kwa huku kijijini kutumia pombe ni kawaida tu, kwamba mzee kanywa bwana, kawaida tu. Na sio kwamba ikumbuke mzee ni mwanajeshi mstaafu. Kwa hiyo sio mtu mwenye akili labda ya kusema labda vipi, ni mtu mwenye akili zake timamu na hana matatizo ya akili hata kidogo. Sema labda kilicho tupa taharuki Ni matumizi labda ya kutumia kisu kuwachinja mkwe wake na mke wake.
Na mtazamaji, kama ambavyo umewasikia hapo, tumezungumza na baadhi ya majirani, lakini pia tumezungumza na mtoto wa kwanza wa mzee Maganga ambaye kwa pamoja wamepoteza maisha, mzee akiuliwa na wananchi wenye askari, lakini mzee akifanya kwa mkewe pamoja na mama ambaye alikuja kwa ajili ya kutembelea hapa, na amezungumza jinsi familia hiyo ilivyokuwa ikiishi. Amezungumza kumekuwa na migogoro ya hapa na pale ambayo mara nyingi na yeye amekuwa akihusika katika kusuluhisha, na leo limetokea la kutokea, na ndivyo ambavyo tunaondoka hapa, lakini tunaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea hapa kwenye eneo ambapo familia hii ilikuwa inaishi katika nyumba hii hapa, na mzee mwenyewe alikuwa anaitwa Mzee Maganga, ni mwanajeshi mstaafu na ametekeleza tukio hilo, na wote kwa sasa hivi ni marehemu. Kwa hiyo tunaendelea kukuletea kile ambacho kinaendelea hapa hadi siku ya mazishi, tuone nini ambacho kinajiri katika eneo hili la Nala Segi Juu. Endelea kutazama Dodoma TV. Cheti nyuma kamera ni George pamoja na Hans, tuko hapa eneo la Nala Segi Juu.